This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuingia katika neno lake Mwenyezi Mungu na nataka kuendelea na ujumbe ambao tumekuwa nao for time is a series, Praying Against Evil Soul Hunters, kuomba kinyume na wale wanaowinda nafsi. Judges 16 verse 4 to verse 6. Huyu ni roho wa Delila. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mubembeleze. So this spirit ya Jezebel ni roho ya kubembeleza. It is an enticing spirit. Na mimi niseme hivi, mara ya kwanza ili shetani aingize mguu ndani ya maisha yetu, hakujagi kama shetani shetani. No. Anakuja na maneno ya kubembeleza. So unaona hapa anaambia mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Huyu ni roho wa kuweza kuteka nyara, kukushinda. Tupate kumfunga. It's a spirit ya kufunga na kumtesa. Roho wa Jezebel, I mean roho wa Delila ni roho wa mateso. Delilah is a spirit of torture, kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Huyu ni roho wa kupeana pesa uwawe, which is still even there today. Watu wanapeana pesa, watu wauawe. It's unfortunate. It is unfortunate. Na mi wanajiuliza, watu wanapeana pesa wauawe, kwani hawa ndio wataishi milele? It's a very wicked spirit. Huyu roho yuko anafanya kazi hata leo hii. Na hata wale wanapewa pesa wauawe, do they think they will live forever? The spirit of Delilah. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Unaona, anamwambia ili uteswe. I wish Samson would have gotten that hint. So we are seeing here, kabla Samsoni hajazaliwa, malaika alitumwa kwa mama yake. Mama yake alipozungumziwa na malaika, and I believe that was Gabriel, sababu Gabriel ndio huwa anatumwa, is a messenger. Akamwambia mume wake pia, naye mume wake akaja, Manoa. Wakaongea na wakaeleza jana, mtakaye mvulana mtakaye mzaa atakuwa a Nazarite, mnadhiri wa Mungu. Kwa hivyo hatanyolewa na hata kunywa pombe na hata shika maiti. Those were the conditions. Kwa sababu yeye ameteuliwa na Mungu kuwa mnazarini ili awaokoe, awakomboe watu wako ama watu wenyu. Kwa hivyo tunaona hiyo hatima ya huyo Samsoni ilikuwa to be a judge, a deliverer. To be a judge and a deliverer. Na kwa hivyo akawa ni tisho. He was a threat to the ruler, to the devil. Kwa sababu sasa yeye aliitwa kuweza kuwakomboa Israeli kutokana na mateso ya Wafilisti. So Samson's destiny was a threat to the devil, the devil who was ruling the Philistines. Nataka tuweze kuwaza kidogo. I want you to see the devil. Mimi sijawahi ona ama sikia mnyama aliyekufa nyuki zinaenda hapo na zinaweka asali.
Never. Sijawahi. Maybe it's there, but I've never heard of it. Mzoga wa simba. Nyuki wanaenda wanaweka asali. Can't you see the devil? Na hiyo ilikuwa ni mbinu ya kumnasa. Sio tu ashike, mbali yale ni kama alikula simba aliyekufa. It's as simple as that. This was very serious. Ili shetani amnase kabisa. Na kabla ya hapo pia yeye alikuwa amejiondoa kwa ufalme wa Mungu. Kwa sababu tumeona ukiangalia hapo juu, let's go mstari wa kwanza, hiyo 16 inasema hivi: Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Kwa hivyo Samson alishikwa na hiyo maroho. It started from afar away. Na hata unaona baba yake wanasema hivi, baba yake akamuuliza kwa nini? Hapo mbeleni Biblia inasema ya kwamba ukirudi huko nyuma alikuwa ameona msichana mzuri Mfilisti na akaambia wazazi wake, twende, nataka kumuoa. Baba yake akasema hapana, you need to marry from our own people. Lakini alikataa. So maisha yake ilianza kwenda downward trend. Sio kitu ilikuja tu all of a sudden. Na sasa uone alipokuwa anafanya hivyo, angetokewa na adui, nguvu za Mungu zingekuja. You see, God is merciful. Mungu ni wa huruma. Hawezi akakuachanisha tu vile wanadamu wanaweza kukuachanisha. No, God is merciful. Katika hiyo hali anakuzungumzia, anajaribu kukueleza hivyo. But Samson chose willingly to go down the drain. Na sasa ni mbinu aliyopangiwa na shetani ili Wafilisti wasiangamizwe. Na kwa hivyo akashikwa. Na unajua Delila sio jambo alifanya mara moja, kept on asking him. Aliendelea kumuuliza times and again mpaka defense system ya Samson ikawa worn out. Akachoka na akamuelezea. That is the strategy of the devil. Anakubembeleza tu pole pole, pole pole, pole pole mpaka anakushika. Ni kama tu zile vipindi ambazo sio za Mungu na zimenasa wengi katika runinga, katika simu, that is in the YouTube and whichever mode of platform. Huwa zinaanza kama vipindi mzuri sana. Kama kuna kipindi kimoja katika nchi yetu ya Kenya kilianza mzuri sana tu, kama mtu ambaye sijui ana stress nini nini, lakini wacha nikuambia, kilipoendelea, wakati shetani anajua waka wa Kristo wamenaswa, ndio akaanza kujionyesha the real picture. Unaona kuna vituko, hata kuna uchawi unaonekana. Kuna kingine kilianza tu vizuri, saizi kinaonyesha vile watu ni wabaya, hata kinaonyesha the signs za shetani, na sasa mpaka Wakristo wamenaswa. That's how it starts. Hakujagi tu kama you know that evil. No, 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 no. Anaanzaga tu pole pole. Ninaamini huyu Delila lazima alipikia Samsoni chakula mzuri sana at the beginning, na hata hakumuitisha chochote, na hata akampatia mavazi na nini. That's how the devil does. Sasa Samsoni, kumbe the devil wanted one, aling'olewa macho, na sio kung'olewa hivi hivi tu, aling'olewa na upanga ambao umewekwa ndani ya moto. Painful, very painful. Ikawa gouged out, na hii ingine ikawa gouged out. Painful, ile uchungu alihisi. And therefore he became blind, physical blindness.
Lakini leo hii nilisema huyu ama hawa wanaoinda maisha yetu ya kiroho, wanaoinda nafsi zetu, unaweza ingizwa spiritual blindness. Spiritual blindness. Na watu wengi wamewekwa upofu wa kiroho. Spiritual blindness. Kuna wale wakisoma neno hawaelewi. They don't understand the word. Spiritual blindness. Kuna wale wameokoka lakini wanaishi kama vile ambavyo walikuwa wanaishi kabla hawajaokoka. Wanaendelea na mitindo ya maisha ya kidunia. That is spiritual blindness. Na kama adui atakuweka spiritual blindness, atafurahi sana. Kwa sababu wewe huwezi kuwa msaada kwa mtu yoyote. Maana Biblia inasema yule ambaye ni kipofu hawezi ongoza vipofu wenzake. It's as simple as that. It's unfortunate. Kuna watu wengi ambao wamefanywa kuwa spiritual blind. Hii maroho ya kuinda nafsi. They want you to be blind spiritually. Yaani ya kwamba huwezi pambanua kizuri na kibaya. Unakuta for instance, kuna vinywaji vinaitwa vinywaji vya nguvu. Na hizo vinywaji vya nguvu, lebo zake, lebo, yaani maandishi huko nje, the label. Kwanza moja imeandikwa nyang'au. Kiingereza nyang'au ni nini? Monster. Na unakuta Wakristo wanakunywa na imeandikwa monster. Ingine imeandikwa muindaji. Kiingereza muindaji ni nani? Hiyo ingine predator. Na unakuta Mkristo amekukalia, sijui mnasema amekaa 6 ama amekaa 7 na anakunywa. Tena ni mzuri sana, inakupatia nguvu. Na imeandikwa nyang'au. Wewe hata huwezi ona jina nyang'au. Do you think it is just there for the sake of being there? Spiritual blindness. Nyang'au. Kuna miaka mingine ya zamani kidogo, kuna makampuni za kutengeneza mvinyo na wakatengeneza kitu kama soda yao ambayo haina ni nini, lakini imetoka kampuni gani? What is the difference? Na unajua Biblia inasema amelaaniwa anayefanya jirani kulewa. So yote anayetengeneza mvinyo wa kuangamiza maisha ya mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo hata akatengeneza kitu kizuri, it is still associated with that spiritual blindness. How? Unawezaje vaa nguo ile ina lebo za watu wa ufalme wa kuzimu? Unawezaje kuwa na vitu nyumbani, hata vyombo unazotumia na matray zimewekwa lebo za makampuni za mvinyo, na wewe unasema umeokoka? Spiritual blindness. That is it. Already you are trapped. That's very dangerous. Hebu nirudie, mvinyo ambao umeandikwa nyang'au, na wewe unakunywa na umeokoka. Wewe huoni maroho ya nyang'au itakuingia? Or you think, I mean, no. Sasa unajua mtu anaenda mahali mali yake iko ama namna gani? Si mtu anaenda mahali mali yake iko. It's as simple as that. Kwa hivyo wewe ukinini hiyo basi yule jamaa mkia mrefu atakuja tu atatembea. Spiritual blindness. And this is a thing we should tell God. Na hivyo ndivyo katika Ufunuo. Baadhi ya yale makanisa saba, kuna ile ilikuwa anasema ati linaona. Yesu aliwaambia you are blind. Unahitaji dawa uwekewe.
Ndio uweze kuona. And this is what is happening today. Samsoni, physical blindness. Ilibidi ashikwe na mtoto aongozwe. And that is what the devil is very happy about. Wakati watu wanatumia vitu zake. Mimi wanasema hivi, we kama ni dada, how can you unavaa nguo inafika hapa? Huh? Na we ni worship leader. Hata kama si worship leader, hiyo nguo ukivaa hapo, unajua tunasema standard yetu ni hii. Chochote unachofanya unasema Yesu akija tutafanya na yeye, sitaaibika. So that is our label or that is our meter. Hiyo ndio kabiro yetu, plumb line. Kwa hivyo sasa wewe vaa hiyo nguo. Yesu akija utafurahia kuwa na kucheza na yeye ukiwa na hiyo spiritual blindness. Tukija katika wokovu, we cannot carry Babylon. Tunaileta katika wokovu wetu. Babylon must be rooted out. Spiritual blindness. Spiritual blindness. Si Mungu atuokoe jamani. Number 2, Biblia inasema tumfunge. Samsoni akafungwa, na Biblia inasema akafungwa na shaba, minyororo ya shaba, chains ya shaba, ili asiweze kutoka, shackles. Now that's what the devil wants. He became a slave. Yeye akawa ni mtumwa. Kwa hivyo hawa wanataka wakufunge ili usiende zaidi. They dictate your lives. Usiende zaidi ya mipaka ambayo umewekewa. Lakini nataka kukuambia damu ya Yesu inakufungua. Wewe hustahili kuwa mtumwa wao. Hustahili kuwa mtumwa wao. Na kuna watu wengi wamewekwa, wamefungwa. They don't go beyond a certain level. Hawapiti, kuna mipaka wamewekewa. Kama ni masomo, kuna mipaka wamewekewa. Kama ni biashara, kuna mipaka wamewekewa. Kama ni kazi, Na mimi nataka kuomba Mungu atukomboe. Ati unasikia kazi fulani za watu fulani, hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Sisi kupitia damu ya Yesu, Biblia inasema tuna kibali. We have that, tuna kibali, favor ya kwamba you can go anywhere, unaweza fanya kazi nzuri, ulipo malipo mazuri. That is my prayer. Samsoni akawa slave. You can imagine, Samson was a warrior. Samson was a warrior. Kuna wakati alichukua mfupa joo ya punda hiyo, aliua maelfu maelfu ya Wafilisti using that. Na wale Wafilisti walikuwa wamekuja na mikuki na maupanga, wamevaa nguo za chuma, lakini yeye alikuwa tu na zile nguo yake ya kawaida, na alitumia mfupa jawbone, aliwaua. He killed them. This man was anointed. Lakini ona, amekuwa slave. Evil soul hunters. Ona huyu mtu ambaye tunaita Sauli, mfalme Sauli. Finally, ye mwenyewe alijipeleka na akanaswa na evil soul hunter. Wakati alienda kwa ule mchawi na kuuliza ati aitiwe Samueli. Huh? That's when he was completely now trapped. Na sio yeye tu, aliteka nyara, alifanya watoto wake pia watekwe nyara. Wavulana watatu, Jonathani na ndugu zake wawili. And they were fighters. But because of that evil soul hunt, ile roho ilimwambia leo wewe, kesho you and your sons you'll die. Na nakwambia alipoenda Mount Gilboa, Sauli alidungwa mshale, Jonathani aliuawa, ndugu zake wawili they died. And that is the joy of the devil. Lakini mimi ninaomba, wewe si mtumwa wa shetani, wewe ni mtumwa wa Yesu. Na mtumwa wa Yesu, it is so easy. In the book of Matthew, katika Mathayo Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifungeni kwangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenyu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. That is it. Ukiwa mtumwa wa Yesu si kama hii. Hebu ona huyu jamaa hakuwa tu mtumwa. Number 3, hii roho ya Delila ni ya kuweka watu kufanya kazi ya kutolipwa, forced labor. Aliwekwa nira na akaanza kusiaga ngano, kusiagia Wafilisti ngano. Can you imagine, yeye ndiye alikuwa anazungusha ile jiwe ya kusiaga. Those who have seen that film of Samson, yeye ndiye alikuwa anazungusha ngano, inawekwa, yeye anasiaga. Wafilisti wanakula, wanapata nguvu ya kuabudu miungu yao. Kwa hivyo Samsoni is the one who was promoting idolatry during his time akiwa huko kwa Wafilisti. It's a bad, bad, tragic story ya huyu jamaa. Lakini ona, forced labor. Na hivyo ndivyo adui anataka. Anataka kukufanyisha kazi. Na kazi moja ambayo huwa tunafanyishwa katika hii mambo ya kuindwa nafsi ni mila na itikadi na tamaduni za Kiafrika. Unakuta mtu ameokoka, lakini ikifika hapo he compromises, she compromises. That is evil soul hunting. Mtu anaona, hey, nisipofanya sasa nitatengwa. Eh? Nitatengwa. Nitatengwa, nitaambiwa nimeokoka zaidi. Si ndio? Wacha waseme umeokoka zaidi. But don't do those things. So Samsoni, forced labor. Forced labor. Can you imagine katika hiyo hali, yeye hakuwa anakunywa maji hivi hivi. Alikuwa anakunywa maji wakati wale wanataka. Alikuwa anapewa chakula wakati wale wanataka, maadui zake. Si Mungu atusaidie jamani. Can you imagine Samsoni hakuwa anakula wakati anataka. He was under the mercy of the Philistine, the enemy. So he would eat when they want him to eat. He would drink water when they want him to drink water. Na leo tumekataa. Lazima tuende na pattern ya mbinguni. The devil cannot dictate. The devil cannot dictate. Lazima tukatae forced labor. Haya. Jambo la nne, the spirit of Delilah anataka wewe uwe ni chombo cha kudhihakiwa, an object of mockery. Hivyo ndio ilikuwa na huyu Samsoni. Alikuwa ni chombo cha kudhihakiwa. How? Walikuwa wanasema lete Samsoni atuchezee. And they would bring him kutoka katika gereza, wanamweka kwa arena, kwa kiwanja, anafanya, anacheza. Unajua sasa haoni, anaenda anagonga mti. Wale Wafilisti wanamchekelea kweli kweli. Became an object of mockery. Yaani akawa na aibu. Leo tutaomba generation shame iondoke. Object of mockery. Can you imagine ukianza kanisa, washirika walikuwa 200, leo wamebaki 5. That is mockery. Kama ni duka, imebaki tu mashelf hazina kitu. That is mockery. Na mimi ninaomba Mungu atuinue another level. Hallelujah. Eh? Katika familia inaangaliwa, hakuna mtu ameenda college ama university na mko wengi. Mockery, mockery. Eh? Mnakuwa no object of shame. Imagine mko wengi na hakuna mtu ameenda university. No, that thing has to come to an end. Na hiyo kitu ilikuwa inaumiza Samsoni, na alikuwa anachoka kweli kweli. Wale wameona hiyo sinema ya Samsoni It was terrible. In fact, ukiona hata wewe unaingiwa na huzuni, mockery. Ninakumbuka vita vya pili vya ulimwengu, Wayahudi waliokuwa wameshikwa na Wajerumani, wale ambao walikuwa wamekuwa sentenced kufa, walikuwa wanavuliwa nguo. Na hii kujalisha mama, baba, mtoto, all of them walikuwa wanavuliwa nguo na wanapiga laini. Na pande hii kuna umbwa zile German Shepherd, maumbwa zile za trained to kill. Mockery. These things, they are there. Mnakuwa object of mockery. Iko. Mimi ninakumbuka kuna familia watoto hawakuenda shule kwa sababu wamekuliwa na wadudu, hawezi tembea. Mockery. Na hiyo ni hivyo soul hunter. Maroho ya kushika, kuteka nyara. Kwa hivyo hatima za wale watoto zimetekwa nyara. Shetani ana make sure kuna wadudu. Na wacha nikwambie, jiggers is a sign there is a curse in that family. Wanakuwa watu wa kuchekelewa. Kuna wakati mmoja karibu sisi kwetu tulishikwa na upele. Upele, smallpox. Tulishikwa na upele. Mimi, ndugu yangu na dada yangu mmoja, tulikuwa watatu. Tulishikwa na upele. It was mockery. Hata watu wakipita wanasema ile nyumba ya upele. Wanafikiri, na bado nilikuwa shuleni na ningeenda shule, hakuna mtu alikuwa anataka kukaa na mimi. Na unajua nyakati zetu desk ilikuwa inakaa watu watatu ama wanne, lakini nilikuwa nakaa peke yangu. Wale wengine wanajisukumia huko huko. Nobody wanted to come near me. Kwa sababu unajua smallpox nayo wewe una vidonda zina pass uza, so you are living rotten. Wewe unanuka. You're not supposed to mix with people. Kwa hivyo I could not blame the other students. Shame, mockery. Lakini nashukuru Mungu alinisaidia na hekima, werevu. So sikuwa na depend na hao. If anything wangekuja kuniuliza hapo unafanya namna gani. Lakini ilikuwa ni mockery, and that was a strategy of the devil, kutumaliza, kutuangamiza. These things are there. Kuna vitu tu shetani anafanya ili muaibike. Na mimi ninaomba Mungu atukomboe. Hallelujah. Mungu atukomboe. There are things that the devil would want to capture us ili ya kwamba tuaibike, ndio tusifanye kazi ya Bwana. Now this is what happened to Samson. Na hivyo ndivyo roho ya Delila hufanya. That is a very bad spirit. Therefore, maisha ama destiny ya Samson ilikuwa trapped, ilikuwa imenaswa. Na mwishowe Samson finally died with the enemies, which was not supposed to be. Yeye alikufa na adui. Nakumbuka katika hiyo hali, na Mungu ni wa huruma. Nywele zake zilipomea, naye akajijua. So akaomba Mungu. Na akaambia Mungu, answer me this one more time. And God heard him. Na akamrejeshea ile nguvu zake. The only mistake he did, Samson accepted to die with the enemy. Mimi wanasema hivi, kama Mungu alimjibu akampea nguvu, kwani Mungu hangeweza kuponya macho yake? God could have healed him. God would have healed him. Kwa sababu hiyo Mungu alikuwa anafanya miujiza katika Old Testament. How do we know? Mtu kama Naaman aliponywa ukoma. So God was still doing miracles. Huyo huyo Mungu alipasua bahari ya Shamu. Huyo huyo Mungu alipasua mto Jorodani. Huyo huyo Mungu alifanya Abrahamu apate mtoto akiwa na miaka mingi. So God was still doing miracles in the Old Testament. Na kwa hivyo Samsoni I wish angeomba ambie Mungu, Mungu mara hii nirejeshee macho yangu na nitarudi katika kutekwa nyara tena.
God would have had him. Kwa sababu Mungu ni wa huruma. Mimi ninazungumzia Mungu anayepea mtu nafasi ya pili. That is our God. Haijalishi. Na mimi ninafurahia Samsoni, hakuogopa. Aliomba. He prayed. Na wale walikuwa wanamsikiza, wale maadui walidhani tu, kama mtu tulikamaliza, tuliponyoa tulikamaliza. Let me tell you, kama Mungu hajasema imeisha, wewe hujaisha. God has the last word for your life. Hallelujah. Kwa wanadamu wataona finished. Lakini mimi nataka kusema kwa Mungu it is not the beginning. It is the beginning. Hallelujah. Kwa hivyo sasa Samson yeye alikufa. Ingawa aliwaua Wafilisti wengi, but he died with them, which was not the will of God. Na hiyo inatuonyesha lile neno linalosema katika Yohana 10:10, mwizi haji ila kuiba, kuua na kuangamiza. That has been the grand plan. Wakati Samsoni alikufa, ingawa aliua Wafilisti wengi, lakini hakuwaua wote. The devil knew bado niko na watu wangu. Kwa sababu we know those giants later on Daudi aliweza kuface one of them. Kwa hivyo hawakuangamizwa wote. Na mimi ninaomba ya kwamba Mungu atuokoe na roho wa Delila. Roho wa Delila yuko hata leo hii. Na roho wa Delila kwanza ni roho ya ukahaba. We must ask God to deliver us from spiritual prostitution na hiyo natural prostitution. Wacha niseme hivi ndio uone Mungu anaona zaidi ya what we are seeing. Wakati wowote unaabudu miungu, idolatry, that is spiritual prostitution. Na watu wengi tumejikuta katika hiyo dhambi. Sio tu kwenda kuinamia miungu ile imechongwa, lakini kuna mambo ambayo tunayofanya yanachukua nafasi ya Mungu ndani yetu. Na nimekuwa nikitoa mfano wa siku ya Jumapili. Kama wewe unaenda ibada ukiwa umechelewa, Unaenda ibada ukiwa umechelewa kwa sababu ulikuwa unajitayarisha, na kujitayarisha kwako kunachukua muda mrefu. Unaenda kama kwa bafu unaoga lisaa mzima. Kwani wewe una uchafu ya miaka ngapi? A whole 1 hour. Wewe una You are a skunk, you stink. Ukishatoka huko, kabla hujatoka unajipanguza na towel karibu dakika 10. Kwani wewe ni samaki? Dakika 10. Unajua kuna watu wana, I don't know, anapanguza, anapanguza mpaka huko kwa vidole, anapanguza, anapanguza, kwanza anaangalia, anaangalia. Alafu akitoka huko anaenda anajipaka mafuta. Kujipaka karibu a half an hour, kwa sababu kuna mafuta ya kila mahali. Kuna ya nywele, kuna ya uso, kuna ya lipstick. Na nilisema hapa the other time, Jezebel ndio mwanamke wa kwanza katika Biblia aliyejipaka lipstick. Haya, kuna ya kujipaka mkono, kuna ya wapi? A whole 30 minutes zinaisha. Alafu sasa inafika kwenda kuvaa nguo, mix and match. You take another 15-20 minutes kutafuta nguo ya kuvaa. In fact, wewe umechanganyikiwa kwa sababu Mungu amekupa siku 6 kupanga siku moja ya Jumapili. Kwa hivyo before Saturday unastahili kujua utavaa nguo gani. Alafu unaenda unakaa chini kula breakfast. Sasa hiyo ndio mambo mengine. Kuna mtu mmoja alisema, mimi nikikula sina haraka, ninapanga kama gorofa. Anapanga, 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 anapanga. Sasa huyo mtu si ndio wale wanafikaga kanisani, mhubiri akisimama wanaanza kulala wakiota. Nakwambia hata Biblia inaanguka chini pa. These are the things, it's real.
Sasa wewe, you are the idol of yourself. Si Mungu aturehemu jamani. Mimi huwa ninasema hivi, labda haukujua, kama kanisani mahali unaabudu, mchungaji ama program inasema kanisa inaanza saa 3 kamili na maombi na maombezi. That is a covenant. Kama hukujua, I'm telling you, that is a covenant. Na kwa hivyo ukija saa 3:05 umechelewa. Unastahili kuambia Mungu, I am sorry, forgive me. Hii story ya kuja saa 5 kanisani ati kwa sababu ni Jumapili, it should not be so. Wewe tayari umenaswa. Kwa sababu the truth of the matter, kama program inasema saa 3, saa 3 sharp, malaika wako pale wanaweka record, wanaandika wale wamefika. And within a twinkling of an eye, blah blah blah, imepelekwa mbinguni, imekuwa recorded wale walifika. Na katika hiyo saa 3 hiyo kuna baraka za saa hizo kwa wale wamefika. Kwa hivyo wewe unakuja umechelewa, malaika alikuja na baraka na akarudisha. Alafu na blame Mungu, Mungu hajibu maombi yangu. Mungu hajibu maombi yako namna gani? Na alikuja saa 3, na wewe hiyo saa 3 ndio sasa unaamka kwa sababu ni Jumapili. Alafu unaenda unaoga vile nimesema na bla bla bla, unaingia kanisani saa 5:30, praise and worship imeisha. Na wakati wa praise and worship Mungu hushuka na anahudumia watu. Minyororo inakatika, magonjwa inaondoka, watu wanabarikiwa. Wewe hauko, uko njiani. Na shetani ana make sure upati gari hiyo Jumapili. Unakuja unafika umechelewa kabisa. So you lose every Sunday, you lose. Every Sunday you lose. Leo Mungu atusaidie. Hii roho ni mbaya sana. The spirit of Delilah ni roho ya kuchelewesha. It is a spirit of delay. Lakini Mungu hataki hivyo. Kwa hivyo we are supposed to wage warfare kinyume na huyu roho wa Delilah. Na ndio sasa tunataka kuomba. Roho wa Delilah ni mbaya sana. Kazi yake ni kuja kukuiba, akuue na kuangamize. Na kweli unaona huyu jamaa Samsoni aliibwa. How? Hakuna vile angenyolewa kama amekunywa tu pombe ambayo tu ni pombe. Hiyo pombe lazima iliwekwa kitu. Hakuna vile unaweza nyoa mtu na asisikie, asihisi. Kwanza zile locks za Samsoni 7. Unajua Samsoni hakunyolewa tangu kuzaliwa. Kwa hivyo there were dreadlocks 7 zile kubwa. Na zimeshikana kweli kweli. Kukata hiyo, na zamani technology ilikuwa bado. Kumaanisha alikunywa pombe yenye aliambiwa asikunywe. It is a spirit ya to steal. Aliibwa. Moyo wake uliibwa na huyo Delilah. Na mimi ninaomba ya kwamba Mungu atutakase na atukomboe kutokana na this spirit of Delilah. Hii Delilah ameua huduma nyingi sana. Huduma za wachungaji, huduma za washirika. Huh? Delilah ameua kazi zile za kawaida. Unaona mke na mume walianza kazi vizuri sana, baada ya kutajirika huyo mume anaenda anaoa mke wa pili. That is Delilah. The spirit called Delilah. Ama mke unasikia amepanga nyama, ameoa mume, ameua mume. Si mambo tunaiona katika nchi yetu ya Kenya. Abaki na nini? Na mali. That is a spirit of Delilah. Kwa sababu tunaona Delilah hapa alipewa pesa. She was given money. Ni roho wa kupenda pesa. The spirit of Delilah. Na leo tutaambia Bwana, tumekataa haya mambo tumeyaona hapa, mambo kama manne matano.
Kung'olewa macho ya kiroho tunakataa. Tunataka kuona. We want to see the way God is seeing. Tunataka kuona njama zile shetani ametupangia. We want to be spiritually alert. Tunakataa kuwa watumwa, kufungwa. Kuna minyororo. Mtu mmoja aliona katika ulimwengu wa kiroho, akaona wewe ukiwa ni mlevi katika ulimwengu wa kiroho umefungwa na hiyo minyororo ya ulevi, na kila wakati unaelekea hell. Every day you wake up, you are on your way to hell. Vile unavyoamuka ndio vile unakaribia kuzimu. So one time utaenda unywe, maini ikatae, hautaamuka. Hell. Kuna minyororo ya kiroho. Wacha hii tulimeona ambayo huyu jamaa alifungwa hizo mashaba. Kuna hiyo minyororo. Kuna hiyo minyororo ya hizi vipindi ambazo si za Kikristo katika TV, katika mtandao. Kama wewe umezoea kuwatch wrestling, eh? Na wrestling unaona mtu anakatwa, anafinywa, yani violence. Kuna minyororo ya violence inakupeleka kuzimu. Na mimi ninakwambia, if you don't get saved properly, utashtuka. Yaani utajikuta kuzimu, uulize, am I really in hell? Na umeingia kwa sababu haukujitayarisha. Have nothing to do with the worldly things. Tusimame popote ambapo tulipo. We want now to pray. Tunataka kuaddress huyu roho wa Delila. It's a very bad spirit. Lakini Mungu kupitia damu yake, yeye ana uwezo wa kutukomboa. Ana uwezo wa kutuweka huru. Yeye ana uwezo wa kutuinua tena. Yeye ana uwezo wa kutuweka macho yetu kuweza kufunguka macho. Today tunataka kufunguka macho. We don't want to be blind. Tunataka kufunguka tuweze kumsikia Mungu anapozungumza na maisha yetu. Tunataka hiyo minyororo ikatike. Those chains to break. Hiyo minyororo ya kuzimu ikatike. Leo tunataka kuwa huru. Tunataka hiyo aibu ya kale iondoke. Tunakataa kufanyia shetani kazi. Huh? Unajua, it is unfortunate. Unajua mambo mengine hapa tunapozungumza ni kama hadithi, yani ni kama haiko. Mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu, tulikutana wakati mmoja. Yeye ameokoka, yeye ni ndugu. Akaniambia kisa ya kwamba rafiki yake mmoja, either ni mke wake, akawa amepotea. Akawa anataka kujua where is she, alienda wapi. Ndio akaambiwa na mtu mmoja, unataka kuona mke wako eh? Ruka tu hapa mpakani, enda nchi jirani. Na wakati wa usiku ukae mahali fulani, na utakapomuona usipige kelele nini nini, kwa sababu yatakayo kutendekea ni mabaya. Yeah, kwa sababu alikuwa anataka kujua what happened. Akaenda akasimama mahali aliambiwa. Wakati wa usiku, sijui kama ni usiku saa 6 hivi, akaona watu wanatokea wakija. Quite a number of people. Na akaona kati yao mke wake. What am I trying to say? These things are real. Kuna wakati mmoja, one time, nikiwa shuleni, tukaletewa sinema. Sinema ambayo tuliona sailors, wanabahari na meli yao. Wanaenda, wanaenda, mara moja meli ikaingia ndani ya maji.
Na wakaenda wakajikuta wako katika nchi nyingine, wametekwa nyara in the sea. Huko kuna watu, kuna manyumba magorofa, kuna mabarabara. Ha? Sasa hao walikuwa wanajaribu watoke, ndio finally wakapata kamwanya, wakarudi katika meli yao, hivyo hivyo hivyo, wakafuatwa, lakini wakatokea. These things are real. Unaweza chukuliwa mwili wako, nafsi na roho yote huko, lakini pia unaweza chukuliwa your soul. Unakuwa unatembea hapa, lakini already your soul is already captive katika marine kingdom. It is true. Kuna mmoja alisema usiku wanakuja wanachukua, wanakuchukua na ujielewi, unaenda unalima mashamba kweli kweli, ikifika saa 11 unarudishwa. Could this explain why ulilala ukiwa mzima, kuamka unasikia umechoka, umechoka? Evil soul hunters. Mimi kuna mmoja nilisoma, alikuwa mwanamuziki mkubwa sana nchi ya Kongo, akaokoka. Na alipookoka akaenda akabatizwa. Kwa hivyo si alikuja na gari yake kwenda kubatizwa. I read it in a Christian magazine. Sasa baada ya kubatizwa hakutaka kurudi katika ile gari yake. Sasa akaulizwa, ndugu, si uende kwa gari, what's wrong? Akasema mnafikiri ni gari, hiyo ni skeleton ya watu. Skeleton ni mifupa ya watu. Na aliposema hivyo, hiyo gari ikavanish, ikapotea. Evil soul hunters. How can you explain umeingia kwa gari, wewe ulikuwa mzima, na immediately kutoka katika hiyo gari unasikia unaanza kuumwa, na unasikia unaanza kama kukufa, pumzi imeisha. Si labda damu yako ndio ilikuwa ikiendesha hiyo gari. There are weird things that are happening today. Na ndio sababu lazima tujijue wokovu wetu. So these things are real. Those are some examples I can give. Lakini sio wewe utatumiwa hivyo. We want to call upon the blood of Jesus. Fungua kinywa chako mwambie Bwana ni asanti kwa sababu ya neno la siku ya leo. Father, in the name of Jesus, nasema ni asanti kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. This is an eye opener. Asante ewe Bwana. Asante ya kwamba tuna uwezo, tuna mamlaka kupitia neno lako, kama vile Luka 10 mstari wa 19 inasema umetupa mamlaka kukanyaga juu ya nge na manyoka na juu ya nguvu zote za adui shetani. Baba, nasema ni asante. Ni asante ya kwamba umetuletea msaada. Msaada ya kwamba wale wanaoinda maisha yetu hawatainda tena, hawatafanikiwa. Wanaoinda nyumba za baba zetu hawatafanikiwa. Wanaoinda wake zetu, waume zetu, watoto wetu, they will not succeed. Maana damu ya Yesu imewashinda. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inaokoa. Damu ya Yesu inahifadhi. Damu ya Yesu inarejesha. Nasema ni asante Bwana kwa damu yako. Itia damu ya Yesu over your life. Ukiambia Bwana unatubu dhambi za kila aina ambazo shetani anatumia ili kuinda nafsi yako. Father, in the name of Jesus, ninatubu dhambi zote, makosa, maovu na kila aina ya mashtaka ambayo shetani anatumia ili kuinda nafsi yangu, kuinda nafsi ya mke wangu, kuinda nafsi ya watoto wangu. Ninatubu dhambi, makosa, maovu ya kila aina. Damu yako iondoe, iondoe yote Bwana, iondoe yote ewe Bwana. Let your blood sanctify my life, sanctify my body.
My soul, my spirit, sanctify my family. Hata nyumba ya baba zetu walio hai leo, naomba damu ya Yesu ikaondoa mashtaka katika jina la Yesu. Walio kanisani, wale ninahudumia, damu ya Yesu iondoe mashtaka ya kila aina. Damu ya Yesu iondoe mashtaka ya kila aina Bwana, iondoe dhambi, makosa, maovu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, I plead the blood of Jesus. Oh, Ramashalabarianda lababu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe kila mashtaka, iondoe kila dhambi, iondoe kila uovu, iondoe kila makosa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Jifunike kwa hiyo damu, funika maisha yako, funika nyumba yako, funika everything about yourself. Kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni ndoa yako, funika kwa damu ya Yesu. Father, in the name of Jesus, natangaza damu ya Yesu juu ya mwili wangu, nafsi na roho, juu ya mke wangu, watoto, juu ya jamii yetu, juu ya huduma, masomo, kazi, juu ya mali ambayo umetupatia Bwana. I plead the blood of Jesus. Damu ya Yesu isafishe macho yangu, isafishe masikio yangu, isiweze kuwa kipofu, nisiweze kuwa kiziwi. Safisha moyo wangu, ondoa tamaa za dunia, ondoa kila aina umateka katika jina la Yesu. Ondoa yote umateka wa mitandao, umateka wa social media, umateka. Ondoa Baba, ondoa Baba, ondoa Jehova, mahali nimekuzoea na tubu Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma, tukimuomba msamaha huwa anasikia, na ninaamini amesikia maombi ambayo umeomba kwa niaba yako na nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako. Kwa hivyo sasa tunataka kukataa upofu wa kiroho, spiritual blindness and even physical blindness. Tunataka kukataa umateka, utumwa. Tunataka kukataa kufanya kazi ya kufinyiliwa, forced labor, na pia tunataka kukataa aibu na vifo ambavyo shetani amepanga in your life, in your family member. Tangaza hiyo, tangaza hiyo. Just open your mouth and declare in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Leo ninakataa upofu wa kiroho. Ninakataa spiritual blindness. Ninakataa physical blindness. Ninaomba discernment. Ninaomba Roho Mtakatifu kaguza macho yangu ya roho. Guza even my physical eyes. Ninakataa upofu. Ninakataa upofu. Ninakataa uziwi. I refuse spiritual dampness katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakataa hiyo hali ya kuwa mtumwa. Ninakataa minyororo ya shetani. Ninaikata minyororo ya pombe, minyororo ya sinema, minyororo ya bangi, minyororo ya ukahaba, spiritual immorality, minyororo ya idolatry. Ninaikata kwa damu ya Yesu. Ninatangaza nifunguliwe na nyumba yangu, watoto wangu, mke wangu katika jina la Yesu. Ninakataa umateka wa kazi ya kishetani, forced labor. I break it katika jina la Yesu. Nakataa kufanya kazi ambayo haina malipo. Ninakataa aibu. Ninakataa mockery. Ninakataa kufanyiwa muzaha. I break it. Hiyo maroho ya mizaha, I overthrow them. Ninakataa kifo ambacho si cha wakati, kifo ya kiroho na pia kifo ya kawaida. I refuse. Sitakufa kabla ya wakati. Watoto wangu hawafi kabla ya wakati. Washirika, they will not die before their time. Ninafunga roho ya Delila. I bind the spirit of Delilah. I overthrow your mandate juu ya maisha yangu na juu ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza urejesho, ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kubarikiwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema ni asante Bwana. Ni asante Bwana. Ni asante Bwana. Ni asante Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.